Kwa moja katika neno la Mungu jioni ya leo. Mungu ametufanyia nafasi nzuri sana tena jioni ya leo, na tunamwamini Mungu ya kwamba yupo mahali hapa, atakwenda kusema na maisha yetu na atakwenda kututendea mema sawasawa na utajiri wa ukarimu wa moyo wake.
Amen.
Tarajia muujiza jioni ya leo katika maisha yako. Kila siku Yesu anatenda miujiza. Neno lake halijawahi kuachiliwa likaenda likarudi bure.
Amen.
Neno la Mungu likiachiliwa ni lazima litatimiza makusudi yale ambayo neno la Mungu amelituma.
Amen.
Nami nakuletea neno la Mungu kutoka katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Itasoma mafungu kadhaa ya maandiko hapo. Naomba fungua Biblia yako pamoja nami kama unayo hapo mkononi. Nitasoma sura ya 18 Wafalme wa Kwanza mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24, alafu nitaruka kidogo nitasoma mstari wa 36 mpaka mstari wa 39. Hebu fuatana nami basi ninaposoma neno hili jioni hii ya leo katika jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Ukisogea mbele kidogo katika sura hiyo hiyo kuanzia ule mstari wa 36, mstari ule wa 21, samahani, ule mstari wa 21, Biblia inasema naye Eliya, mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia. Huo ni mstari wa 36. Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na Mungu alibariki neno hili jioni hii ya leo.
Amen.
Jioni ya leo ni jioni ya kipekee. Ni majira ya jioni tunahubiri Injili. Jioni hii ninaifananisha na ile jioni ya wakati ambapo mtumishi wa Mungu ambaye tumesoma habari zake kwenye mafungu haya ya maandiko kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, yalikuwa ni majira ya jioni kama hivi. Ulikuwa ni wakati mchana umekwisha na ule upepo wa adhuhuri unapuliza kama unavyopuliza Makambako jioni ya leo.
Majira kama haya, majira ya jioni, wakati mtumishi wa Mungu alipowaita makutano wakusanyike mahali pamoja ili ijulikane Mungu wa kweli ni yupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana waliishi nyakati ambazo watu mioyo yao ilikuwa imeenda mbali na Mungu wao. Wakati wote na Mungu aliyeumba mbingu na nchi hakuwa ndiye Mungu anayetajwa kwenye maisha ya watu. Watu wanapokuwa na harusi zao hawamtaji Mungu. Watu wanapokuwa na ndoa zao hawamtaji huyo Mungu. Watu kwenye familia zao hawamtaji huyo Mungu. Watu kwenye mashamba yao hawamtaji huyo Mungu. Watu wanapojenga nyumba zao hawamtaji huyo Mungu. Watu wanapotafuta kazi hawamtaji huyo Mungu. Watu wanapolima mashamba hawamtaji huyo Mungu. Watu wanataja miungu mingine. Mtu alipojenga nyumba yake nzuri, amemaliza kujenga, anawaita waganga waje waizunguke nyumba yake, wafanye na ibada ya miungu, wachimbie na vitu kwenye kona za nyumba, waizindike ile nyumba, waikabidhi ile nyumba katika ulimwengu wa mapepo, wakiamini kana kwamba watakuwa salama. Wakafanya hivyo na kwenye mashamba yao, walipolima mashamba yao wakiogopa yanaweza yakapata madhara, wakawaita waganga, wakachukua vitu vya kufukia, wakafukia vibuyu, wakafukia hirizi, wakafunga mafundo, wakatandika, wakazindika, wakaweka mambo yao ya kipagani katika mashamba yao. Walipopata misiba, waliita waganga, wakatandika, wakamwaga maziwa juu yake, wakamwaga maji juu yake, wakazindika, wakatandika. Mungu aliye hai hakutajwa tena katika maisha yao. Walipokuwa wamepata ajira, wakatengeneza mambo ya uganga, wakaweka na uchawi kwenye viti vyao vya maofisi. Ndivyo hata leo watu walivyoenda mbali na Mungu wao. Watu hawamtaji Mungu tena maofisini mwao. Watu hawamtaji Mungu tena kwenye kazi zao. Maana wanapomtaja kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu aliye hai. Unawaona kwa matendo yao, na Biblia inasema mtawajua kwa matunda ya kazi zao. Mtoto amezaliwa, wakati akiwa yuko tumboni hakuwahi kufungwa kipande chochote cha kitambaa wala hirizi ya namna yoyote. Mara tu alipodondoka kwenye uso wa dunia, watu wameshaingia hofu, wanadhani mtoto huyu atapotea. Ndipo wakachukua vitambaa wakafunga kwenye mikono, wakachukua na hirizi wakafunga na shingoni, wakachukua na mambo yale ya kipagani wakampaka uso wake, ndipo wakaweka na kwenye kitanda anacholalia. Watu wameenda mbali na Mungu wao, hawamtaki tena Mungu aliye hai. Mambo haya yamezidi sana mpaka unapoita watu na kuambia ni karibu kila mwanadamu aliye juu ya uso wa nchi katika eneo hili la Makambako, nadhani sijui kama yuko mtu ambaye hajakaa kwenye kigoda cha mganga wa kienyeji. Na washirikina ni watu wa ajabu sana. Washirikina ni watu ambao anaweza akakuchukua akakuweka kwenye kigoda, alafu akishakuweka kwenye kigoda akaweka na chetezo pale chini, akaweka na mambo yake pale, mizizi ikaanza kuungua, moshi ukaanza kupanda, alafu wewe umefunikwa na lile blanketi zito, wameongeza na lingine, wameweka ndani yake na kaniki, lakini mganga kichwa chake kinapumua, wewe ndio unaokula kisago huko ndani. Wanaita hilo zindiko. Maisha ya mwanadamu yameenda mbali na muumba wake. Ndio maana unashangaa mtu ana maalama kwenye mwili wake, unadhani aliwahi kupata ajali au alipita katikati ya miiba ikamcharanga, kumbe ni maalama ya shetani. Shetani ameweka alama zake kwenye miili ya watu. Ukitazama kwenye mambo upande huu utaona chale za kiganga, ukitazama kwenye mapaja Utaona chale za kiganga. Ukitazama kwenye kiuno kwa nyuma utaona chale za kiganga. Ukitazama kwenye tumbo kwa chini la mwanamke utaona chale za kiganga. Ndivyo mambo yalivyo. Watu shetani ameweka alama zake kwenye miili ya watu akisema hawa ni wangu. Mambo hayo yaliendelea sana nyakati za nabii Eliya. Mtumishi wa Mungu Eliya akazungumza nao akasema, nawasikia mkitaja habari za Mungu aliye hai, lakini kwa maisha yenu ya kawaida na kwa matendo yenu ya kawaida na kwa maneno yenu ya kawaida mko mbali na Mungu aliye hai. Mtasita sita kati ya njia mbili hata lini? Kama Jehova ndiye Mungu, mfuateni yeye, na kama hiyo miungu ya kipagani ndiye Mungu, basi tokeni kabisa, msimchanganye Mungu na mambo ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akakasirika. Mungu akaweka wivu kwenye moyo wake. Mtumishi wa Mungu akaingia kwenye maombi. Biblia yangu inasema Eliya aliingia kwenye maombi mazito, kama ambavyo kanisa la mtumishi wa Mungu mahali hapa linaingia kwenye maombi mazito ili ijulikane katika Makambako Mungu wa kweli ni yupi na miungu ya kipagani ni ipi. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Zamani zile kulikuwa na Mungu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Mungu Baali. Alikuwa Mungu katili, Mungu anayechukua sadaka mpaka za wanadamu. Watu walipeleka sadaka za wanadamu kwa Mungu Baali. Watu walitoa mabinti zao, watu walitoa vijana wao, watu walitoa mama zao, watu walitoa dada zao. Ndivyo ambavyo hata leo watu wanaotaka kufanikiwa wanawatoa kafara ndugu zao, wanawatoa kafara jamaa zao ili wapate kufanikiwa. Tunaishi nyakati mbaya, nyakati za tamaa ya mali hata isivyo halali. Ni wakati wa kutoka katika nguvu za giza.
Amen.
Nikiwa nahubiri injili hii, nikakutana habari ya kijana mmoja. Yule kijana akaniambia, maisha unayoona baba, simjui dada yangu, simjui mama yangu, simjui shangazi yangu, simjui kaka yangu, simjui ukoo wangu, kwa sababu niliibiwa mimi. Nikamuuliza, uliibiwa wapi? Akasema, mimi niliibiwa na baba mmoja. Huyu baba alikuwa ametoka Zambia. Alitoka Zambia akasafiri mpaka Tanzania. Na alipofika Tanzania akavuka akaenda Zanzibar. Na alipofika Zanzibar akawa na shughuli zake. Akiwa anaendelea na shughuli zake, binti mmoja Mzanzibari akaenda kuomba kazi, kazi za ndani. Binti yule wa Kizanzibari alikuwa na mtoto mdogo mkononi. Kumbe hakujua huyu baba aliyekuwa anafanya kazi kwake alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mbaya. Kama vizazi vyetu sasa vilivyo na watu wabaya. Unamuona mtaani anatembea, unadhani ni mtu wa kawaida, kumbe ni mtu mbaya. Yule binti akiwa anafanya kazi pale nyumbani, siku moja asiyoitarajia, anashangaa bosi wake hayuko nyumbani, na hayuko nyumbani, na ametoroka na mtoto wake mdogo. Na kwa sababu alikuwa hajui yule baba kwao ni wapi, kwa alishindwa kumfuata. Hata alipotaka kuipeleka habari hiyo polisi, polisi wanamuuliza huyu baba anaitwa nani? Anamwambia anaitwa fulani. Kwao wapi? Hajui. Ametoroka na mtoto wake moja kwa moja, akakimbilia Morogoro. Alipofika Morogoro akaishi Morogoro.
Katoto kale kanakuwa, kakakuwa, kakafika umri wa kuwa mtu sasa mwenye ufahamu, akakapeleka shule, kakaanza kusoma, kakasoma darasa la kwanza, kakasoma darasa la pili, kakasoma darasa la tatu. Kalipofika darasa la tatu, yule bwana mkubwa akaona kamepata ufahamu, akakachukua akakapeleka pamoja na vijana wengine wanne, wakawa vijana watano, mahali ambapo huyu mtoto hawezi kukumbuka tena palikuwa wapi. Yule kijana akaniambia, tukawekewa zindiko liko pale mbele, tunafundishwa kuingia kwenye mfumo wa kiganga na kichawi. Mtoto yule alinishangaza. Kijana yule sasa ni mtu mzima, yuko Zanzibar. Anasema pakawekwa kuni upande huu, zile kuni zikawashwa, alafu mafiga yakawekwa upande huu, moja hapa, moja hapa, moja hapa, chungu kikawekwa juu, alafu kukawekwa na maji ndani yake, alafu moto unawaka huku, lakini chungu kinaiva huku, chungu kinachemka huku. Yule kijana akaniambia, wakaniambia chukua hirizi hizi mbili umeze. Anasema nalikuwa mdogo, nilipoziingiza kwenye kinywa nikashindwa kumeza. Wakaniambia chukua maji, akaenda mahali palipo na maji, akachota maji, akaweka ndani ya tumbo. Yalipoingia yale maji, alipochukua zile hirizi zikaingia tumboni, fya! Kumbe ni majini mabaya sana yameshaingia ndani ya tumbo lake. Akafundishwa namna ya kutembea na kivuli chake kinaenda kwingine. Kawaida kivuli cha mtu kila unapoenda kinaenda na wewe, kila unapoenda kinaenda na wewe, lakini kivuli chake alikuwa akienda huku, kivuli kinaenda huku, akienda huku, kivuli kinaenda, anaweza kwenda njia tofauti. Anasema hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwenda darasani. Baada ya hapo kilichokuwa kinakwenda darasani kilikuwa kivuli changu. Mimi sikusoma tena baada ya hapo. Na kueleza habari ya mamlaka ya Injili, na kueleza habari ya nguvu ya Injili, na kueleza habari ya Mungu asiyeshindwa, na kueleza tuna Mungu asiyeshindwa, na kueleza tuna Mungu asiyeshindwa, na kueleza tuna Mungu asiyeshindwa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasoma darasa la 4, kile kivuli. Akasoma darasa la 5, sio yeye, ni kile kivuli. Akasoma darasa la 6, sio yeye, ni kile kivuli. Akasoma darasa la 7. Walimu wanaona ni mtu anakaa darasani, lakini sio yeye, ni kivuli chake. Anasema niliishia darasa la 3, darasa la 4 mpaka darasa la 7 kilisoma kivuli changu. Kivuli changu kilifaulu, kikaenda form 1, kikapiga form 2, kikapiga form 3, kikapiga form 4. Kilipofika form 4, baba akaniambia, yule baba aliyemuiba kutoka kwa mama yake, akaambia sasa umeiva, unaweza kukirejea kivuli chako. Akaungana na kivuli chake. Akaniambia, baba, nilifundishwa vitu vya ajabu. Ndipo baba yangu siku moja akaniambia mimi ni nani, maana alimuuliza habari ya mama yangu. Akamwambia wakati ameiva kwenye maroho ya kichawi, mimi nilikuiba kwa mama yako. Mama yako alikuwa akifanya kazi kwangu kule Zanzibar, nikakuiba kwa mama yako kwa sababu ya kazi hii, na sasa umeiva, hata nikiondoka naweza kukuachia kazi hii. Anasema baba yake kule Zambia, ili aondoke apande cheo cha mamlaka ya ulimwengu wa mapepo, alilazimika kumuua baba yake mzazi. Huyu kijana anaeleza habari za baba yake huyo wa kufikiri. Anasema alimchukua baba yake akamkatakata kama vile unavyokatakata kuku unatawanya viungo, akamweka kwenye gari yake kwenye buti, akaenda naye mpaka airport ya Zambia, akamwacha kwenye buti kwenye airport ya Zambia, akaingia kwenye ndege akapaa kutoka Zambia, hajarudi tena. Alipofika Tanzania akaenda Zanzibar, akayafanya aliyoyafanya, akaja Morogoro. Na yule kijana nikamuuliza, Lakini mimi najua hakufa. Maana wakati anaondoka alimwambia mwanae, akamwambia nimepanda kwenye viwango vya kichawi sasa, sina sababu ya kuishi tena kwenye ulimwengu ambao watu wanaweza kuniona. Kwa hiyo anasema baba yangu hakufa, baba yangu anaishi na huwa tunaonana. Nimechukua kazi yake. Na mimi kuna kiwango nitafika mahali sitaweza kuonekana tena. Lakini alikuja kupambana na nguvu ya Injili. Alipokuja Zanzibar, akaja kanisani, anakuja kudhibiti nguvu ya Injili, akapigwa noka. Huyo ndo mwanaume Yesu baba.
Amen.
Alikutana na nguvu ya Injili, akapigwa knockout.
Amen.
Akajisalimisha. Akasema, baba mchungaji, hii ni mara yangu ya kwanza tangu nimeanza kazi hii nikiwa mtoto, nimeshindwa kupeleka damu huko tunakopeleka. Ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka jana. Anasema kila tarehe 1 ya Septemba mimi huondoka kwenye ulimwengu huu nikaenda kwenye ulimwengu mwingine, lakini nilipoingia kwenye anga hizo ambazo wewe unahubiri kwa mara ya kwanza nimeshindwa kuteremka. Akamwambia huyo ndio mwanaume Yesu mwanangu.
Amen.
Anachezaga fainali peke yake, uwaga hana mpinzani. Ukiingia kwenye 18 yake unakula knockout, unakula knockout, unakula knockout, unakula knockout. Ukiingia kwenye 18 yake unakula knockout, unakula knockout. Mwanangu, mwanaume Yesu yuko. Kama unaweza tia kitu.
Amen.
Yesu anaweza, sema amen.
Amen.
Yesu anaponya, sema amen.
Amen.
Yesu anaokoa, sema amen.
Amen.
Yesu anafufua, sema amen.
Amen.
Yesu ni wa ajabu, sema amen. Yesu ni mbabe, sema amen. Yesu ni mbabe, sema amen. Yesu ni mbabe, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mtu ana kajini kake, tena kajini kenyewe kana mapengo, alafu unatishia watu, utaniona, utaniona. Kajini kako kwenyewe kana mapengo, alafu hata viatu hakana, alafu unatishia watu, oh, mimi mtaa huu, ukoo huu, familia hii, basi mimi mtaniona, mimi mtaniona. Tukuone nini bwana? Unamtishia nani bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukitaka wasikutishie, zama ndani ya Yesu. Wewe ukitaka wasikuonee, zama ndani ya Yesu. Wewe ukitaka usiibiwe, zama ndani ya Yesu. Wewe ukitaka usionewe, zama ndani ya Yesu. Nasema zama ndani ya Yesu. Nasema zama ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio mwanaume Yesu. Wakati ule bwana, unashangaa unalala kwenye nyumba, unasikia michanga, unadhani mvua inanyesha, alafu unasikia unasema jamani, huyo mnyama sijui mnyama gani juu ya bati, alafu tika ndani ya chumba chako unavuta blanketi pala, unajifunika, unasikia mguu unaitwa, unavuta, unapiga kelele lakini hasikii mtu, unapiga kelele halafu husikii mtu, halafu unashangaa ghafla unaelekea kwenye shimo linaenda kama unaenda kupotea, alafu unazinduka kutoka usingizi. Watu wanaamka kutoka vyumba vingine, nini? Nimeota ndoto mbaya. Ukitaka usionewe, zama ndani ya Yesu.
Amen.
Ukitaka usionewe, zama ndani ya Yesu. Ukitaka usiibiwe, zama ndani ya Yesu. Ukitaka usionewe, zama ndani ya Yesu. Ukitaka usiibiwe, zama ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeokoka hata tembea yake ni ya kibabe.
Amen.
Mtu aliyeokoka hata lala yake ni ya kibabe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakupa Yesu mbabe akupe ulinzi halisi. Ninakupa Yesu mweza akupe ulinzi halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakapokuuliza mganga wako nani? Sema Yesu Mgalilaya. Sema Yesu Mgalilaya.
Amen.
Tikisa mkono sema ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Sema Yesu Mgalilaya.
Yesu Mgalilaya.
Nabii Elia anashangaa kipindi chake wakuwepo watu.
Watu wenye maisha ya kifedhuli, watu wanaamini miungu, watu wanaogopa miungu, watu wakatoa sadaka za watu wao na ndugu zao na jamaa zao na watoto wao kwa Mungu Baali. Mungu alipotazama dunia ya wakati ule akaweka wivu ndani ya moyo wa Eliya, maana watu wale hata walipolima mashamba wakasema miungu yetu imetupa mvua. Walipovuna vizuri wakasema miungu yetu imetupa mavuno. Ndipo nabii Eliya akaikumbuka Torati, maana Torati ya Musa inasema watakapokuwa wamenikinai, wamenisahau, wameniacha, wamefuata Mungu miungu mingine, nitafanya anga lao kuwa kama ukuta wa shaba, wataiona mvua. Ndipo Eliya akaona, wewe Mungu ni Mungu wa neno lako. Watu hawa wamekufuru, watu hawa wamekuacha, watu hawa wanaamini majini, watu hawa wanavaa herizi, watu hawa wanatambika, watu hawa wanaabudu makaburi, watu hawa wanaabudu maroho ya zamani. Mbona Mungu bado mvua inanyesha? Na hata ukiwanyeshea hawa hawakupi utukufu. Umewapa amani kwenye nchi yao, bado wanataja miungu. Mungu shughulika na hali hii. Mungu akafunga mvua. Piga mwaka wa kwanza kavu, hamna mvua. Piga mwaka wa pili kavu, hamna mvua, wala umande wala mawingu wala ukungu. Piga mwaka wa tatu, hakuna mvua. Mungu akaona watu hawa wameshanyooka sasa, miaka mitatu kame mbaya. Neno la Bwana likamjia Eliya nabii katika Wafalme wa Kwanza sura 18, anasema tokeza, mimi ninakwenda kujidhihirisha. Akamfuata mfalme, akamwambia Ahabu, waambie watu wako. Akasema, Allah, wewe Eliya nabii mtaabishaji wa Israeli. Eliya anamwambia, mimi sikuitabisha nyumba ya Israeli, wewe na uzao wako ndio umeitabisha nyumba ya Israeli kwa uasi wenu na takataka za ibada zenu. Anasema, nimekutafuta wapi wewe usipatikane? Utanitafuta mimi, utaniweza? Utanipata wapi? Mimi kule Zanzibar kipindi kile cha machafuko nilikuwa nawaambia watumishi wa Mungu, msiwe na wasiwasi, pamoja na machafuko dhidi ya Ukristo na mambo haya yote yanayoendelea, hakuna mtu anaweza kututia sisi nguvuni isipokuwa Mungu ameruhusu.
Amen.
Wala sio ajabu kufa kwa ajili ya imani. Sisi sio wa kwanza. Mitume 12 aliyekufa kifo cha kawaida alikuwa ni Yohana peke yake. Wengine watu walikufa vifo vya imani. Kupitia imani sisi tumeishia, tumepewa kufa kwa ajili ya Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae hapa, tutachoma makanisa yenu, tutabomoa makanisa yenu, tutawachinja Wakristo. Unamtishia nani wewe? Yesu ameshashinda mauti, hakuna hofu ya kifo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nimetuma wapi? Ni mataifa gani? Sijatuma watu kukutafuta wewe wasikuone. Sema huwezi kunipata. Mtu aliyeokoka amefichwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema uhai wetu umefichwa juu sana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Alafu kwanza ile lenyewe ni zege la hatari sana. Biblia inasema mtu akiokoka anaingia ndani ya Mungu, alafu Mungu anaingia ndani yake, alafu Roho anaingia ndani yake, alafu Yesu anaingia ndani yake, alafu Yesu yuko kwa Baba, alafu Baba yuko kwa Yesu, alafu Roho yuko kwa Yesu, alafu Roho yuko kwa Baba.
Amen.
Hilo zege unalichanganuaje? Alafu mwanaume aliyeokoka, binti aliyeokoka, kijana aliyeokoka, mtoto aliyeokoka yuko ndani sana kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Na kama unabisha unaweza ukanijaribu, bado niko mpaka Jumapili. Tia timu mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anacheza fainali peke yake.
Amen.
Yesu anacheza fainali peke yake.
Amen.
Yesu anacheza fainali peke yake. Yesu anacheza fainali peke yake.
Amen.
Yesu anaponya. Yesu Yesu anahuisha. Yesu ni wa ajabu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumehubiri Sumbawanga na Yesu ameokoa. Tumehubiri Pemba na Yesu anaokoa. Tumehubiri Tanga na Yesu anaokoa. Nimehubiri Bagamoyo pembeni ya makaburi yale ya mizimu ya zamani na Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu yuko Makambako wiki hii.
Amen.
Watu wanaokoka, watu wanapona kwa raha zetu. Watu wanabarikiwa, watu wanahuishwa kwa raha zetu.
Amen.
Mambo yao yanakaa sawa sawa kwa raha zetu.
Amen.
Uchawi unabomoka, majini yanatoroka, uganga unasalimu amri, maana Yesu ndiye bendera yetu.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Nabii Eliya akawaambia watu kwa kinywa cha mfalme Ahabu, akasema tukate maneno kwenye mlima Karmeli, nikusanyie watu. Wewe si unaabudu miungu, ninamcha Jehova, nikusanyie watu ukalete na manabii wako, alafu itajulikana Mungu yupo, ni Mungu wa kweli. Wakakusanyika Karmeli, mlima maalum. Walipofika pale, nabii Eliya akawaambia watu, mtasita sita hatarini. Hayo ndio maandiko niliyosoma. Mtasita sita kati ya njia mbili hatarini. Leo ni siku ya kukata shauri. Kama Jehova ni Mungu, mtajua leo, na kama hiyo miungu mnayetegemea ndio miungu, itajulikana leo. Na tuweke mtihani. Wakakubali. Eliya akasema, na tuweke madhabahu mbili, moja ya Mungu wenu Baali na moja ya Jehova. Mimi pekee nimesalia nisimamishe mamlaka ya Mungu katika nchi. Na Yesu akawaambia wanafunzi, Mungu amependezwa kuwapa ufalme enyi kundi dogo. Unaweza ukatuona wachache, unaweza ukatuona wadogo, unaweza ukatuona tuna elimu, unaweza ukatuona wepesi, lakini mwanangu, ukituweka kwenye mizani, kwenye ulimwengu wa roho, mizani inaenda inapiga chini mkaa. Watu weusi wachana nao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya amekaa upande mmoja, kuna manabii wa Baali 400 upande huu, yuko peke yake. Anasema mpira kati, ngoma ikaweka kati, kinapigwa kipele, jamaa wanajitazama. Anasema mpira ukiweka kati hatuanzi wote, kuna mmoja anayeanza alafu wengine tunaanza kukaba. Sasa Mungu amewapa nyinyi, anzeni nyinyi, maana nikianza mimi napiga kutokea hapa hapa mpaka goli, sipigi mtu pasi, maana niko peke yangu, nampasia nani? Ukiwa mchezaji peke yako na kuna wachezaji 12 wamepewa nafasi ya kwanza, wewe ndio unabidi ukabe. Ukipewa peke yako na uko peke yako, yani unakaa tu sawa sawa, unaiachia moja kwa moja, kipa anaenda huku, nyavu wanaweka kati, unamwambia anzeni, hamwanzi nipeni, mkinipa nyavu ya pili, namwambia anzeni, hamwanzi nipeni, mkinipa nyavu ya tatu, kama sasa bora tuanze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia anajiamini, anasema anzeni.
Amen.
Manabii 400 uwanjani, mwanaume yuko peke yake, watampasana pasi, lakini atakaba mpira na atapiga bao.
Amen.
Ukisoma maandiko mpaka unashangaa uwezo na ukuu wa Mungu huyu mkuu. Wakaweka ngoma kati, wakaanza, wameshatengeneza dhabihu, wameweka pale kila kitu, wamemkatakata yule ng'ombe. Maana walisema yule atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Sasa unafahamu mapepo yanaweza kufanya miujiza, unaelewa?
Amen.
Jana nilihubiri habari za miungu ya Misri iliyokuwa ina uwezo kugeuza nyoka fimbo kuwa nyoka, inaweza kugeuza maji kuwa damu, inaweza kugeuza mapepo, nayo yanafanyaga miujiza ya hapa na pale. Ujue Mungu ameachia tu, akiamua hakuna kitu kinatokea. Siku ile Elia akamwambia hivi, Mungu akamwambia Elia, sikiliza Elia, leo yani wewe hautaona muujiza wowote hata wa uongo, hamna. Kwa nini? Mimi yuko kwenye kona napiga roba mapepo, hakuna mmoja anapumua.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujawahi kuona mganga yuko mahali anapiga ramli, mpendwa yuko nyumba ya pili, yuko nyumba ya pili, amekaa karibu na mganga na amemsumbua siku nyingi, na kama leo majini yote hayapandi, tunguli zote leo hazilii, leo moshi uliokuwa unapanda leo haupande. Kadada ka watu tena kadogo tu kana miaka 14 kameokoka, kamejaa Roho Mtakatifu, kaka kule ndani anasema hivi, mimi nitapiga dakika 15, mganga atakula mpaka asubuhi, hana usingizi. Kama kwenye kona ramo sita yako momokosi katane mosika meneke keseke tekere bokokoseke, dakika 15 mganga tu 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 tu. Hey, wazee bwana leo hamji kukuru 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 hamna. Jamani jamani wazee, jamani wazee leo vipi? Kumbe kabinti kako kwenye kona kamekula roho shetani. Shetani hawezi kupumua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tikisa mkono, sema ya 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 ya. Sema Yesu Mgalilaya.
Yesu Galilaya. Amen.
Elia anawaambia anzeni nyinyi. Wakaanza. Wameshaweka sadaka na wameshakubaliana Mungu atakayejibu kwa moto huyo ndio nani? Ndiyo Mungu. Waacha. Wakaanza, Mungu wewe, Baali wetu wewe, wewe ndio Mungu mmoja. Sisi tunaamini kabisa Mungu ni mmoja na jina lako ni Baali, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye peke yake, hauna mtoto, haujawahi kuzaa, uko peke yako. Kimya. Nadhani kulikuwa na mgeni anamwambia, sikiliza wewe, umekosea. Wewe tatizo lako, unajua kwa nini inawezekana kuna watu hapa hawajatia udhu, ndio maana tunasumbuka. Wakaenda ndugu yangu maji yenyewe kidogo mkame huu, wakatawaza, wakarudi, Mungu wewe ndio Baali, wewe ndio Mungu wako. Ngoma kimya. Sasa wewe tatizo nyinyi sasa mnaelekea huku, Mungu mkielekea mashariki hasikiagi, tuelekea upande huu. Wakageuka upande huu, ngoma ikadunda. Wakageuka upande huu, ngoma ikadunda. Wakageuka kaskazini, ngoma ikadunda. Mwishowe Elia akaanza kupita pita. Sasa Elia mpira usema unakuwa mbona anakuja kukaba kabla ya muda? Hamna. Sikabi, ilikuwa napita pita tu, nanyosha nyosha miguu, nimekaa muda mrefu. Nanyosha nyosha miguu. Mama kitu wanamtumbulia macho, wanasema Mungu huyu anafanyaga vimbwenga, leo yuko wapi? Mungu huyu tukiingia kwenye mapango yake tunashikana na nguma, anasema karibu wanangu, leo yuko wapi? Akawasikia wakizungumza, akasema labda yuko bize. Labda yuko bize. Wakamtazama jicho nyanya, ndio wamekasirika, macho yameiva, utafikiri zile tungule za Njombe zilizoiva. Wamfanye nini? Wamfanye nini? Watanifanya nini? Watanifanya nini? Watanifanya nini? Watanifanya nini? Watanifanya nini?
Amen.
Wanasaga meno, lakini watanifanya nini? Wanasaga meno, lakini watanifanya nini? Maana Yesu akikuokoa anakupa ulinzi, anakupa mamlaka, anakupa upako, anakupa baraka, anakuinua.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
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 Amen.
Amen.
Unajua nampenda Yesu. Juzi hapa unajua wakati mwingine wao wanatusingizia. Wanasema unajua mchungaji wa kilokole ukitaka umweze, unajua ukitaka umweze ndani yake umbambikie kesi. Kwani kubambikiwa kesi ni jambo la ajabu? Hata Yesu alimbambikia kesi.
Amen.
Eti jamani, hata Yesu alimbambikia kesi. Kijana wangu anafanya kazi ya huduma kule shamba, ananipigia simu, napigiwa simu na watumishi, wananiambia mtumishi wa Mungu yuko ndani, amepigwa pingu na polisi, amezuliwa kesi ya kubaka. Akasema hivi, waiteni hao mabinti. Wakaita wale mabinti, wanawakatalia pale, wanashikana. Na bado akasema hakuna hata hivyo, lazima tukuweke ndani. Wakamweka ndani mchungaji wangu. Hapo yule kijana akasema hivi, sasa sikilizeni, ni vizuri nimekuja polisi ili na nyinyi polisi mumjue Mungu wako. Mungu wako yukoje? Anasema kabla ya siku hizi nne mtakuwa mmemjua. Walipomletea chakula akasema hivi, mimi sina hunger strike, sijagoma kula.
Asubuhi kafika jioni hajaona kitu, siku ya pili hajaona kitu. Wamezoea kufunga, asubuhi wanaweka, anakwambia hapa kuna kachumbari, hapa kuna viazi, hapa kuna vitunguu, hapa kuna, yani ni sherehe. Lakini wanashangaa mwanaume amepiga siku ya kwanza kafu, amepiga siku ya pili kafu, amepiga siku ya tatu kafu, amepiga siku ya nne kafu. Wakapiga makelele, jamani, mtu anatafia naye. Anasema, wakaja waangalizi, wakafika hapo, anasema hivi, hiki ni chuma cha leo, kinaweza kwenda mwezi mzima. Mungu wako akutia nguvu, sisi tunaenda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo alikuwa ananipiga simu, ananiambia mchungaji, niko nje, niko Morogoro, unapiga injili ni Makambako, mimi napiga injili Morogoro. Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tikisa mkono, sema ya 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 ya, sema power.
Ya.
Sana na Yesu Bwana. Yesu ndiye mwanaume.
Amen.
Amen.
Yesu ndiye mwanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia wanamlalamikia. Oh, mara vipi? Anaambia Mungu wenu labda amesafiri, shurti mpaza sauti zaidi ndipo atasikia. Wakapiga makelele, wakapiga mayowe. Kumbe Mungu amempiga roba Ibilisi, apumui. Network ya kuzimu haisomi. Ninapohubiri injili sasa hivi, manyago yao hayasomi network, tunguli zao hazisomi network, majini yao yametumbua macho kwenye vibuyu, hayana cha kufanya, kwa sababu mwanaume Yesu anaongoma Makambako, mwanaume Yesu anaongoma Makambako, mwanaume Yesu anaongoma Makambako. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Wakachemsha, akaona hapa lazima tujidhuru. Tukijidhuru bila shaka Mungu huyu atatuonea huruma. Na kwa kuwa walikuwa hawakwenda na visu, wakavamia mawe, kila mtu na jiwe lake, wakaanza kujikuna. Akasema hawa wanawashwi, kumbe sio, kumbe wanajichanja chanja. Wakajikatakata, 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 madamu yakatoka, nguo zao zimeloa damu. Wanasema bahari, hebu ona tulivyojivia, utuhurumie. Sio tatizo, hana huruma. Loba hapumui, ulimi uko nje, anasemea wapi? Hata kujibu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo jioni leo mapepo yanapigwa roba yaliyokamata watu kwenye uzinzi, leo yanapigwa roba yaliyokamata watu kwenye ulevi, leo yanapigwa roba yaliyokamata watu kwenye umalaya, leo yanapigwa roba yaliyokamata watu kwenye uganga, leo yanapigwa roba, kwa sababu yuko mwanaume Yesu hapa, anawafungua watu wake na dhambi zao, anawasamehe, anawapokea, anawasamehe, anawasamehe.
Amen. Amen.
Toroka kwa shetani, toroka kwa mganga, toroka kwa mpiga ramli, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Wakasalimu amri, wako hoi, wengine wamelala, wengine wamechuchumaa, wengine wameinamisha kichwa chini, wengine wanalia, wengine wanaugulia, wengine wanakandana, kila mmoja kijinsi yake. Elia akawacheki akasema, muda wenu umekwisha. Tangu saa 2 asubuhi ngoma ni saa 9 alasiri. Huyo Mungu wenu atakuwa hana masikio. Hebu mpeni nafasi Mungu wangu. Ndipo Elia kwenye ule mstari wa 36 anazungumza maneno machache tu, anasema Bwana. Zamu ya Elia huyo hana maneno mengi, hana mbwembwe nyingi.
Amen.
Anasema Bwana, na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu. Alafu jambo la pili anasema na ijulikane leo kwamba mimi ni tofauti na wao, mimi ni mtumishi wako.
Amen.
Anasema jambo la tatu, na ijulikane leo ya kwamba nimeyafanya haya sio kwa kiherehere, sio kwa mapenzi yangu, ni kwa neno lako.
Amen.
Alafu anasema Baba, imekupendeza uwageuze watu hawa mioyo yao ikurejee wewe, watoke kwenye vibuyu vyao, watoke kwenye mazindiko yao, watoke kwenye uganga wao, watoke kwenye zinaa zao, watoke kwenye ulevi wao, watoke kwenye ujinga wao, watoke kwenye makafara yao, wakurudie wewe.
Amen.
Amen.
Alafu mdogo mdogo anaondoka zake.
Mbona hatuuoni? Alijifanya jamaa vilikuwa vinatoka damu na venyewe vikapata nguvu. Kumbe ngoma draw. Kumbe kama sisi. Wakati wanasema ni kama sisi. Wanasikia Baba akashuka katika upepo wa kisulisuli wa moto. Sio unayumba yumba, umenyooka baba. Yaani umenyooka baba.
Amen.
Ungepima na rula, yaani unaweza ukapata mstari ulionyooka ule. Umeshuka kutoka baba. Maana Elia alisema hivi, msije mkasema nimefanya kwa ujanja. Maana Elia aliweka mawe, baada ya kuweka yale mawe akaweka na kuni juu yake. Alipomaliza kuweka na kuni juu yake, akaweka na mnyama juu yake, alafu akamimina pipa la kwanza, akamimina pipa la pili, akamimina pipa la tatu, akamimina pipa la nne, akamimina pipa la tano, akamimina pipa la sita. Bado wanasema basi bwana, tulishajua ya kwamba hapo chini hakuna moto. Sema tulieni. Akamimina pipa la saba. Jamani, basi inatosha. Mpaka wapagani wanasema inatosha, sema bado. Akapiga pipa la nane, akapiga pipa la tisa, akapiga pipa la 10, akapiga pipa la 11, akapiga pipa la 12.
Amen.
Pakawa chapa chapa. Hata wenyewe wakasema kama kweli Mungu atashuka hapa na moto wake hapa, tunajua hakukuwa na kiberiti wala janja yoyote, tutajua huyo ni Mungu. Akasema subiri. Sasa wakati wanamdhihaki mwanangu, moto unateremka kutoka kwa Baba, nakwambia. Maana Biblia inasema Mungu wetu ni moto ufanya nini? Ni moto ufanyao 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 nini? Ni moto ulao. Ukaja ukailamba sadaka ukafuta, ukalamba kuni ukafuta, ukalamba mawe ukafuta, ukalamba na mafuta. Jamaa wanaona namna hii kwa macho yao, wanatumbua macho hawaoni sadaka, wanatumbua macho hawaoni kuni, wanatumbua macho hawaoni mawe, wanatumbua macho hawaoni mafuta. Moto umefuta kila kitu.
Amen.
Amen.
Alafu pakawa kimya. Elia kazi ya kuhubiri alishamaliza, amekaa kama anajua kupiga mluzi kama Wakuria, nadhani alianza kupiga mluzi. Maana kule kwetu tunapokuwa tunalima, unapotaka ng'ombe anatoka unamuirudisha kwa mluzi. Alafu unamwambia ingia pale, baraka arudi kwenye mstari. Nadhani Elia alikuwa anapiga mluzi. Warudi watu wote warudi wapi? Kwenye mstari.
Amen.
Wakaanguka wote. Yaani watu wote, Biblia inasema wakaanguka kifudifudi. Kila mmoja anasema Jehova achana naye. Jehova ni kiboko yake.
Amen.
Amen.
Jehova ni kiboko yake.
Amen.
Amen.
Jamani acheni na Mungu.
Amen.
Jamani mwacheni Mungu jamani.
Amen.
Jamani Mungu anatisha.
Amen.
Jamani achane naye.
Amen.
Mungu usinipige kwa radi.
Amen.
Mungu naomba unisamehe. Mimi sasa siendi kutapika tena.
Amen. Amen.
Siendi kuoga tena. Watoto wangu vile hivi nitakata. Baba mimi tena sitamtukana mume wangu. Mimi pombe tena basi. Baba naomba unisamehe. Huo moto usinilale. Huyo ndio Yesu nayemhubiri. Huyo ndio Yesu nayemhubiri. Huyo ndio Yesu nayemhubiri. Huyo ndio Yesu nayemhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie mpendwa, unajua anaweza asishuke kwa moto sasa, lakini ameshasema nitashuka tena. Amesema nitashuka tena.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni afadhali ukatubu sasa kuliko ukakutana wakati anamalizia kupuliza hasira yake kwenye moto wa jehanamu. Maana Mungu hasira yake ni moto. Sasa hivi ameweka hasira yake mbali kwa sababu ya rehema kupitia Kristo Yesu, ili watu waokolewe, ili watu wafunguliwe, ili watu waponywe. Ukikataa sasa utakutana naye kwenye siku ya kiyama. Maana simama kwa miguu yako kama hujazima.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kama miguu hiyo umeazima kwa mwenzio haina shida, lakini kama ni ya kwako simama. Maana sinabidi umuombe mwenyewe. Mwenyewe naomba miguu yako nisimame. Sasa miguu yako kwako mwenyewe. Tena mpaka nikubembeleze. Simama kwa miguu yako. Hebu weka mikono yako juu. Nataka nikuombee neema. Nikuombee neema. Hii ni injili ya ajabu sana. Ni injili ya kipekee. Baba mwenye haki, mtakatifu wa Israeli, mikono hii iliyonyooshwa kwenye uwanja wa mkutano, mikono hii iliyonyooshwa pale nyumbani, wale waliosikia hii injili, Mungu wangu, natamani jioni ya leo Huyo aliyenyoosha mkono wake, huyo moyo wake ulio tayari, Baba, usipite kwa muujiza wako jioni leo, ukaokoe maisha yake na ukaponye maisha yake. Ni wakati wa kufanya maamuzi, asiwe miongoni mwa wale wenye moyo mgumu kama wa gumegume atakayekataa. Ukamwambia moyo laini wa kupokea neema yako na kuokolewa jioni leo, na ukamponya na miujiza yote, kwa miujiza yote mateso alionayo. Shusha mikono yako, funika macho yako, funika macho yako. Mimi najua wako watu wenye dhihaka ambao hupenda kumdhihaki Mungu. Mhubiri anaposema funika macho, nadhani ni maneno yake tu. Kijana mmoja alifanya mchezo kama huu, akasema hamna lolote, mimi nitatoa macho tu. Wakati watu wamefungua macho, akashangaa macho yake yameziba. Ashukuriwe Mungu, alimfungua macho baadaye akamrehemu. Nasema kwa neno la Bwana, funika macho yako kwenye uwepo wa Mungu wako sasa, kwa sababu ni nafasi yako ya kufanya maamuzi ya moyo wako. Nataka nikupe nafasi ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu huyu atakuwa baraka kwako. Yesu huyu atakuwa ulinzi kwako. Yesu huyu atakuwa wokovu kwako. Yesu huyu atakupigania vita yako. Yesu huyu atabadilisha hatima ya maisha yako. Na kama umechoka maisha ya mateso, umechoka maisha ya dhambi, umechoka maisha ya magonjwa, umechoka maisha ya dini, unatamani upate uzima halisi wa Yesu Kristo, ninataka nikuombee. Mahali pale uliposimama, hapo hapo uliposimama, hapo hapo uliposimama, nyosha tu mkono wako mmoja, wa kushoto ama wa kuume ama yote miwili, nyosha tu nikuombee. Asante sana, Mungu akubariki sana. Nyosha tu mkono wako, wala usinitazame. Nyosha tu mkono wako hapo ulipo. Nyosha tu mkono wako hapo ulipo. Nyosha tu mkono wako. Naiona mikono mingi, naiona mikono mingi. Mungu akubariki sana. Naiona mikono mingi ya wanawake, wanaume, vijana, wakubwa kwa wadogo, wamenyosha mikono yao. Nyinyi ndio mashujaa wa siku mnapoamua kuachana kabisa na ulimwengu na tamaa na maisha yao mabaya. Nitakuomba wakati tunaimba wimbo huu, ninarudi, ninarudi, utakuja hapa mbele niweze kukuombea.
Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nimepotea dhambi, sasa
Ninaomba njoo hapa sasa, wewe ulionyosha mkono njoo hapa. Watoto njoni upande huu. Watoto njoni upande huu. Watoto pangeni mstari namna hii. Pangeni mtazame huko. Pangeni hivi. Naomba njoo. Nimeona mikono mingi, usisite. Sogea tu, usisite. Hebu wewe uliye karibu na mtu aliyenyosha mkono, mtie moyo aje. Mkutano wote tusogee mbele za uwepo wa Mungu wetu.
Lakini unatamani nikuombee, ingia kwenye mstari. Hata kama ulikuwa hujanyosha mkono, lakini nafsi yako inatamani nikuombee, ingia kwenye mstari. Penya tu, penya tu, njoo. Piga hatua tu, piga hatua tu. Hebu weka mikono yako juu tumwabudu Bwana. Weka mikono yako juu tumwabudu Bwana. Imba kutoka moyoni. Wakati unaendelea kuimba, kuna vitu vinachondoka kwenye mwili wako. Imba kwa imani. Wewe ulioko hapa mbele, by neno hili nimegusa moyo wako, unatamani kumpa Yesu maisha yako. Weka mikono yako miwili kifuani. Mtumishi mwenzangu ulioko mbele, msaidie. Weka kwenye moyo wako. Mahali pa moyo wako ndipo mahali pa maamuzi ya hatima ya maisha yako. Rudia sala hii ya toba, ukimwambia Bwana Yesu, mimi nimelisikia neno lako nami nimeliamini neno lako. Rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimelisikia neno lako,
nimelisikia neno lako,
nimeliamini neno lako,
nimeliamini neno lako
na kwa hiari ya moyo wangu
na kuiahi na moyo wangu.
ninakata shauri leo,
Ninakata shauri leo,
ninamkataa shetani kabisa
namkataa shetani kabisa
na matendo yake mabaya
na matendo yake mabaya
na tabia zake mbaya
na tabia zake mbaya
na mahirizi yake
na mailizi yake
na mizimu yake na matambiko
na mizimu yake na matambiko
na chale zake na uganga wake.
na chale zake na uganga wake.
Mimi nimeamua kumtumaini Yesu.
Mimi nimeamua kumtumaini Yesu na ufungua moyo wangu.
Ninaufungua moyo wangu. Yesu, ingia ndani yangu,
Yesu, ingia ndani yangu,
fanyika Mwokozi na mponyaji,
fanyika Mwokozi na Mponyaji,
ukavunje kila aina ya mateso,
ukavunje kila aina ya mateso,
ukanitoe katika kila aina ya shimo,
ukanitoe kila aina ya shida,
ukanipe amani na furaha.
ukanipe amani na furaha.
Kwa ukiri huu wa kinywa changu
Kwa ukiri wa kinywa changu
na kwa imani ya moyo wangu,
na kwa imani ya moyo wangu,
ninaamini kwa dhati kabisa
ninaamini kwa dhati kabisa
ya kwamba siku ya leo
ya kwamba siku ya leo
nimeokoka kabisa,
nimeokoka kabisa
na kuzimu kupate taarifa
na kuzimu kupata taarifa
na mbinguni kujulikane
na mbinguni kujulikana
ya kwamba sitarudi nyuma tena.
ya kwamba sitarudi nyuma tena.
Naomba Yesu unishike mkono.
Naomba Yesu nishike mkono.
Amen. Mtumishi wa Mungu, weka mikono yako Juu ya kichwa chake, tuombe neema juu yake, na watumishi wa Mungu wengine waweke mikono juu ya watoto hawa ambao wamekuja. Weka mikono juu yao, omba neema juu yao. Mahali pengi nilipoenda kwa ajili ya Injili nilikuta watoto pia wamepagawa na mapepo. Tuombe neema juu yao, kemea kabisa kwa nguvu zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu nyingi zikashuke juu ya watu hawa. Pentekoste, usiwe mtazamaji, ingia kwenye ulimwengu wa roho, kemea, vunja, bomoa, ng'oa.
Katika ulimwengu wa roho tunapambana na mamlaka za mapango na jini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Na nguvu
Kila zindiko, kila mzimu, kila uganga, kila mapepo tunayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Unang'oka sasa, unang'oka sasa, unang'oka sasa, unang'oka sasa, unafunguliwa sasa, unawekwa huru. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye.
Bwana akufungue, akutoe kwenye mashimo, akutoe kwenye mapango, akutoe kwenye vibuyu, akutoe kwenye chupa, akutoe kwenye kaburi, akutoe kwenye mashimo. Katika jina la Yesu Kristo ukawekwa huru, ukafunguliwe, ukawe salama. Damu ya Yesu Kristo ikufunike katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa maamuzi haya mazuri. Kitendo ulichokifanya ni kitendo cha maana sana. Kitendo hiki kina maana ya kwamba umemkubali Mungu na mambo yote ya zamani utarejea tena. Kwa hiyo kama ulikuwa na kahirizi, kakapige moto. Uwezi kukapiga moto, unaogopa, kalete hapa kanisani. Ukiwa pale nyumbani kama unakapiga hirizi kukatia kwenye moto, kila ukikatia kwenye moto kanaruka kanatoka nje. Ukatie kwenye moto kanaruka kanatoka nje. Tupigie simu. Ndio maana nataka muingie pale ndani mpate mawasiliano ya hawa viongozi walioko hapa. Unaweza ukamwambia nina kadude kaka kule nyumbani, mimi kukashughulikia, mimi bado ninakaogopa, kama bado hujapata ujasiri huo. Halafu sisi tunajua nini cha kufanya. Maana yake sasa hivi hirizi bye bye, vibuyu yao bye bye, zindiko zao bye bye, matambiko yao bye bye, umewekwa huru, uko salama. Na kwenye ulimwengu wa mapepo sasa hivi wakikucheki kwenye rada zao hausomeki. Maana sasa network inayosoma kwenye maisha yako ni network ya Baba mbinguni.
Amen.
Amen. Kwa hiyo naomba nipate njia hapo kidogo, nyinyi nendeni pale kanisani ili hawa wapate kupata majina yenu na tuweze kuzidi kuombea. Kuna challenge baada ya kuokoka, unahitaji kupata mashauri ya hapa na pale. Amen. Maana sasa mmezaliwa mara ya pili. Watoto wanapozaliwa hospitali hatuwaachi hospitali, tunaanza kuwatunza. Kwa unahitaji malezi ya kiroho, nenda pale kanisani, alafu watakupa mashauri mazuri ya msingi kwa ajili ya maisha yako, na Mungu akubariki sana. Tafadhali unapochukua mtoto wewe umehakikisha kwamba tatizo maana wakati mwingine unakuta tatizo ni la mtoto, anatakiwa kuombewa. Kwa hiyo kama sio la mtoto, basi unaweza ukampokea mtoto ili awe na utulivu. Naomba weka mikono juu yake tafadhali, mtumishi wa Mungu. Weka mikono juu yake. Watumishi wa Mungu wengine mnaweza mkasogea. Kuna mama hapa hana mtu wa kumwekea mikono, kuna mama hapa hana mtu wa kumwekea mikono. Watumishi wa Mungu, sogea, sogea hapa tufanye huduma pamoja. Sogea hapa tufanye huduma pamoja. Weka mikono juu ya hao, weka mikono juu yao hapo, ingia penye hapo katikati. Hata watumishi wa Mungu tuombe pamoja. Maana sisi wote ni jeshi la Bwana. Baba, katika jina la Yesu,
Ninaomba
Mtakatifu Yesu,
wewe Mungu usishindwe, wewe Mungu
mponyaji, Mungu usishindwe, Mungu wa maajabu, Mungu mtenda miujiza. Naomba mtumishi mmoja penye hapa, mweke mikono mtoto hapa. Mtumishi mmoja wa Mungu asogee hapa, asogee hapa, mwekee mikono huyo dada hapa, huyo mtoto hapa, mwekee mikono hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba juu ya mateso, tunaomba juu ya mateso, tunaomba juu ya mateso, tunaomba dhidi ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso,
kila aina ya mateso ninakesha
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vifungo viachie, vifungo viachie, mateso yaachie, mateso yaachie, vifungo viachie, vifungo viachie, mateso yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Weke mkono mwingine huyo amesogea hapa, weke mwingine mkono huyo amesogea hapa, huyo amesogea hapa, weke uzima, weke mkono hapa, weke mkono hapa, huyo dada. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, nikivunja kazi za pepo, nikivunja kazi za giza, nikivunja nguvu za mizimu, nikivunja nguvu za marohani, nikivunja nguvu kazi za giza, toka kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu mateso, toka kwa jina la Yesu mateso, ninayapisha mateso, ninayapisha mateso, ninayapisha mateso, ninayapisha mateso. Kila kifungo, kila laana, kila mzigo.
Unashuka kwenye kifua chako, unashuka kwenye tumbo lako, unashuka kwenye miguu yako, unashuka kwenye tumbo lako, mahali pa maumivu yako Yesu unagusa mahali pa mateso, unapokea uzima sasa, unapokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Nakutangazia kufunguliwa kwako, mateso yote kwenda. Amen. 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 Jamani,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Kwa jina naitwa Jenna Toe, nimetokea Makete, nimefika kwa ndugu yangu, nimepata operesheni, nimekaa wiki 3 kwenda chooni, shida inanisumbua.
Amen.
Nilipoondoka nikatoka nyumbani, nikamwambia ndugu zangu mwenzenu, japo nimeokoka magumu yananikuta nayo kutana nayo usiku si hali ya kawaida. Nikaondoka nimefika kwa mdogo wangu, nikakaa siku 2 bado naumwa. Jumapili naingia hapa nikaona roho inatetemeka. Inatetemeka, nikaingia kanisani, nilijikaza lakini sikupata nafasi.